Hali gani ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, mimi naitwa Mwanamboka_255. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Siku ya leo nipo maeneo ya nyumbani kwao Gatuso Anyanga, na ukizingatia moja kati ya story ambazo ziligonga sana headlines kuanzia siku ya jana na leo tarehe 10, namaanisha Jumatano ya leo, ni story za kuwa Gatuso Anyanga ametuacha. Okay? Mpaka sasa kuna baadhi ya watu ambao wanajiuliza hii issue ipo serious au kuna mambo ambayo yanaendelea tu, kwa kuwa tunaelewa hawa ni wasanii, wana mambo mengi sana kwenye safari yao ya kufikia ndoto zao au kuzifanya ndoto zao kuwa kweli. Nikaona isiwe shida, mimi pamoja na timu nzima ya Alobo Vibes TV tuwasili maeneo ya nyumbani kwao Gatuso Anyanga, na ikiwezekana tupate mawili matatu. Lakini cha ajabu kulikoni ya kukuta msiba watu wengi nini, tumekutana na mwamba hapa. So kaka mtu kupitia Alobo Vibes TV behind camera na mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo si mwingine, wewe ni Chaupole 121. Inakuaje mzee?
Safi brother, kama kawaida.
Kama kaa mishe zinaenda kama kawaida,
Zinaenda mdogo mdogo brother.
au sio?
Eh.
Niwe mfupi sana siku ya leo, sawa? Tuanze na issue ambayo imenileta hapa siku ya leo ni kutokana na taarifa ambazo zinaendelea kuenea mtaani pamoja na mitandao ya kijamii pia, sawa? Posti zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa Gatuso Anyanga amefariki. Okay? Lakini pia ukiachana na posti kuwa nyingi, hata mtaani inaongeleka sana kuwa Gatuso Anyanga alifariki. Hii issue ikoje wakati huyu ninayemuona hapa ni Gatuso?
Brother, mi sio Gatuso Anyanga. Watu wananifananisha sana Gatuso Anyanga.
Watu wanakufananisha sana.
Lakini sio mie.
Sio wewe.
Ndiyo brother.
Serious?
Serious kabisa.
Wewe ni nani sasa?
Mimi Ibrahimu.
Ibrahim. Okay.
Lakini watu wengi wananifuata sijui mimi ndo Gatuso Anyanga. Hapana, mimi sio Gatuso Anyanga. Mimi ni Ibrahimu.
Okay. Kwa hiyo Gatuso Anyanga ashaondoka.
Na mimi nimesikia hivyo.
Ulipata hizo taarifa?
Nimepata hizo taarifa hapo tokea jana.
Okay.
Mida usiku usiku hivi nikapata taarifa eti Gatuso Anyanga amefariki. Unaona, kwa na mimi nikaona sio mbaya, ikabidi nifanye tukio moja hivi ya kufanana kama gisi nimesikia alivyofariki Gatuso Anyanga.
Okay. Okay. Baada ya kupata taarifa kuwa Gatuso Anyanga alifariki siku ya jana, sawa? Na taarifa ulivyozipata ulikuwa uko wapi, ulizipokeaje, na waliokufikishia taarifa walikuambia nini sababu ya kifo cha Gatuso?
Mimi nilikuwa mpirani. Nilikuwa mpirani nikapitia kuingia Facebook, nikakuta posti kule ya Gatuso Anyanga amefariki. Nikawa sina uaminifu kwa sababu najua ni wasanii wanaweza wakafanya vya kwao huko, tunajua. Unaona, nilivyokuja nyumbani nikakuta hizo taarifa ziko nyumbani, eti yule msanii Gatuso Anyanga amefariki. Niliposikia nikaona ina maana ni kweli. Ikabidi nitembelee kule kwenda kukuta ni kweli. Na imesadikika Gatuso Anyanga alikuwa anatoka kwenye masafari huko maeneo ya Sala kule, akakutana majambazi wakawa wanampiga vikali hadi kupelekea kufariki.
Right.
Ndio.
Poa. Na umekuwa ukipata ugumu wa kiasi gani kuanzia ile jana mpaka leo? Inamaanisha kwa wale watu ambao wanakujua wewe ni Gatuso, lakini wewe unadai wewe sio Gatuso, ni Ibrahim, au sio?
Ndio, mimi sio Gatuso, mimi ni Ibrahim.
Ibrahim. Imekuwa ni ngumu kiasi gani upande wako watu wanavyokuchukulia na kudai kuwa wewe ndio Gatuso Anyanga?
Ya ugumu ni kwamba wananifananisha naye. So ila mimi sio Gatuso Anyanga. Gatuso Anyanga anajulikana ni yule ambaye anafanya kazi za sanaa.
Okay. Right.
Mimi sio mwana sanaa.
Okay.
Wengine niambia niigize, mimi sivijui. Lakini Gatuso Anyanga ndio yule mwigizaji.
Okay.
Ndio.
Mbona kama unanichanganya?
Mimi sijakuchanganya. Yaani hapo hivyo niko wazi.
Mimi ninavyokuona ni kama mtu mmoja.
Hapana brother, sema watu wanifananisha sana na Gatuso Anyanga lakini ni ndugu.
Nyie ni ndugu. Nyie ni ndugu. Mapacha.
Hapana, sio mapacha. Ya, ule ni mtoto wa shangazi yangu.
Okay. Sasa mtoto wa shangazi anakuwaje kwa pride?
Ya, inawezekana brother, si duniani tu, yani watu ni wawili wawili brother.
Okay.
Sasa sisi tumesadikika, tumepewa neema ya kuwa kwenye familia moja wawili wote.
Na Na pengine hauoni kama labda hii ni fursa, mshikaji ameondoka au anatakiwa uchukue nafasi yake uifanyie kazi?
Ya, naweza nikaifanyia kazi lakini hadi nipitie mwingine mtu mweshaga kufanya zile kazi. Mimi siwezi nikaweza tu kuanza kufanya na niweze, hapana, siwezi nikaweza.
Okay.
Hadi nifundishwe kwa sababu yule jamaa alikuwa ishakuwa na ubora mkubwa sana wa kufanya kazi. Kwa hiyo hadi nipate mtu mwenye atanifundisha kazi naweza nikafanya kama yeye.
Oh yeah. Usikute wewe ni Gatuso kweli.
Hapana braza. Gatuso alikuwaga na marasta hivi.
Okay. Na mimi mwenyewe naziona rasta ameanza kuzitengeneza hizo.
Sinaanza kutengeneza kama yeye sasa, lakini hazijafika.
Okay.
Yeye alikuwa na marasta, mimi sina rasta.
Au tofauti na rasta hakuna utofauti mwingine wa kwako wewe na Gatuso?
Ndiyo. Gatuso alikuwaga anapigwa tatu kwenye mikono kwa nilikuwa nafanya kila kitu kinafanya na mimi na copy.
Naona fine. Okay.
Unaona, lakini kuna sehemu moja tu huaga anapigwa tatu, mimi sijafaulu kupigwa.
Okay. Wapi?
Maeneo hapa hivi. Anakuwaga na katatu maeneo hapa.
Okay.
Lakini mimi sijafaulu kupigwa hiyo tatu.
Alright.
Ndio.
Hiyo tattoo wewe una.
Mimi sina hiyo, lakini zingine zote zenye Gatuso iko nazo na mimi niko nazo.
Hebu zunguka kwanza watu waamini kama huyu ni Gatuso au ni mtu mwingine. Baada ya huyu jamaa sijui anatuigizia movie au vipi. Mimi nilistuka sana baada ya kupata hizi taarifa, zaidi sana nilivyoingia kwenye mitandao ya kijamii nikakuta posti zimekuwa za kutosha sana. Okay. Ikabidi nimuinulie simu Kifaru, lakini namba yake ikawa haipatikani. Okay. Nikawa nimepiga simu yako, inaita lakini haipokelewi. Sawa. Simu ilikuwa ni ya kwako au simu ilikuwa ni aliyetuacha Gatuso?
Simu ilikuwa ni aliyetuacha. Kwa sababu hadi sasa hivi mimi ndo niko na simu yake.
Okay.
Lakini password sijui.
Password hujui. Kwa nini unashindwa kupokea simu za watu ambao wanakupigia?
Ya, mimi najua tu wakimpigia simu itakuwa niyo business ya kupenda kuzungumzia hiyo kitu labda.
Okay.
Na ndio maana sipokei.
Okay.
Ndio.
Poa, labda kuna lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV au ujumbe wowote kuhusiana na mtoto wa mjombako?
Ya, simanzi tunazo. Naweza nikwambia tu tumempoteza ndugu yetu Gatuso Anyanga kwa na mazishi ilifanyika leo.
Okay. Mazishi yalifanyika leo. Mbona kimya kimya sana?
Ni Muislamu.
Ni Muislamu. Kesho tutaenda kuliona kaburi.
Imefanyika kesho. Tutaliona lipo.
Lipo.
Ni Muislamu brothers, unajua Waislamu waga wanazika asubuhi sana.
Okay.
Kwa mazishi imefanyika asubuhi mapema sana.
Right. Okay.
Ndio.
Sawa, mimi niseme asante sana kwa time yako, lakini pia litakuwa ni jambo jema muda ukipatikana tupate time ya kuzungukia malaloni kule ukatuoneshe alipozikwa Gatuso Anyanga. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahimu.
Ibrahim.
Ndio.
Sio Gatuso.
Hapana brother, mimi ni Ibrahim.
Mimi mpaka sasa sijaamini, yani mimi naona ni mtu mmoja yule yule.
Brother, kwani wewe ukikaa na Gatuso hauwezi ukakaa na hizi zote dakika hujacheka brother?
Okay. Yeah.
No, lakini tuishakaa hapa sana mimi sijaweza kukuchekesha. Lakini yeye hivi, ungekwisha pasuka.
Asante sana kwa time yako bwana.
Asante brother.
Anaitwa bwana Ibrahimu. Au sio?
Ibrahimu
Ibrahimu mtoto wa Kiislamu wa Kikristo?
wa Kiislamu.
Wa Kiislamu. Oh yeah.
Mimi ni wa Kiislamu.
Asante sana kwa time yako bwana.
Asante brother, na asante sana sana sana. Asante.
Okay. Okay. Mimi nasema asante sana kwa time yako ama naendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Una mtazamo gani hapo sehemu ya comment kuhusiana na yote ambayo ndugu yangu Ibrahimu aliyaongea? Ibrahimu bwana amekwambia kuwa yeye sio Gatuso. Okay, Gatuso Anyanga aliondoka zake, safari yake imeisha, au tuseme dunia yake imeisha. Time hii Ibrahimu anajaribu kuangalia namna gani ya kujaribu kuzifata nyayo za Gatuso Anyanga ili kumfanya Gatuso Anyanga aendelee kuishi Kwenye tasnia ya hapa nyumbani kwetu. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera ni naye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo si mwingine, huyo ni Chaupole 121.